Karibu tena, ni muda mwafaka kuendelea na mazungumzo haya ambayo tulianza tangia asubuhi na actually tulianza tangia jana ya miaka 24 tangia meli ya MV Bukoba kuzama kama 30 nautical miles kutoka Mwanza pale Ziwa Victoria na ikafika kwenye kina cha kama mita 25. Ni majonzi kama unafahamu, tunajua watu ambao wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki ambao walikuwepo kwenye meli hiyo. Jana tulipata simulizi ya ukweli kutokana na mmoja ambaye Almanusra tulisema Almanusra kutoka Manusura Manusura aliyetoka kutoka aliyenusurika.
Manusura. Tel manusura. Ni manusura aliyenusurika.
Kwani kumta Almanusra ni nini? Kwa sababu si neno la Kiarabu kingine ni huyo.
Almanusura ni kitu kingine, lakini manusura ni mtu.
Aha. Basi ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa BRELA Bwana Godfrey Nyaisa ambaye alitueleza, na tutapata muda baada ya mazungumzo haya tutapata kuona kilichojiri jana wakati tulikuwa kwenye kipindi cha Clouds360. Hakuweza kuwa na sisi leo, yupo Dodoma kwenye masuala ya kikazi, lakini alitupatia story nzuri sana au simulizi nzuri sana. Sasa tupo na mkurugenzi mtendaji wa MSC, si ndio? Mwanza Shipping Marine Services Company, yes, ambayo iko Mwanza.
Marine Services Company.
Tunaenda tukafanya kipindi pale ambapo tukaona wakati huo inakarabatiwa MV Victoria na imebadilishwa jina sasa hivi inaitwa New MV Victoria, ambayo ilikuwa inatumika enzi zile, tukaona vile ilikuwa inatumika zamani na MV Bukoba.
Yeah, of course. Ndio ilikuwa inabadilishana MV Bukoba.
Umeona, lakini MV Bukoba ndio hiyo kazama na kila kitu. Ziwa Victoria ni kubwa, mambo ni mengi kila siku. Tukaongea kuhusu safari ambazo zinatarajiwa kutoka pale kwenda sijui wapi, Bukoba, Mwanza, Musoma, kila sehemu tunafikiria na hadi bahari kuu. Leo nimeona kwenye taarifa za habari Sam kasema kwamba Tanzania inatarajia kuweka meli ya uvuvi kwenye bahari kuu. Nimeona hatukuingia sana kwenye hiyo story, lakini tupo na mkurugenzi mtendaji Bwana Erick Khamis.
Lakini pia kwenye nani ni kwamba wakati tunazungumza na Bwana Nyaisa alisema kwamba moja kati ya changamoto zilizokuwa kubwa ni ukatishwaji wa tiketi, kwamba hakukuwa na mfumo rasmi, matokeo yake watu wanashindiliwa wanavyoweza, lakini wengine wanatoka wanakimbilia wanaenda Kemondo, hakuna uangalizi, wanajaa mule. Kwa hiyo je, New MV Victoria kutokana na experience ile, labda hali itakuwa
Nitafanya ni kwanza kujua imeanza route New MV Victoria. Wakati tulikuwa pale ilikuwa ndio kwenye ukarabati mkubwa, lakini tulikuwa tumeka, ilikuwa March 2020. March 2020 ilikuwa inaanza.
Lakini pia atatuambia kwamba kama alikuwa anakumbuka MV Bukoba kwenye record zao zinaonyeshaje, ilikuwa inaingia watu wangapi na vitu vya namna hiyo.
Yes. Na niliendelea. Yes, tupo naye mkurugenzi mtendaji wa MSC ambaye ni Bwana Erick Khamis. Karibu sana sana sana. Kwanza poleni hali ya corona, yes. Na ndo tunapambana nalo na sasa tunajaribu kurudisha maisha yetu iwe kawaida. Bwana Erick Khamis, habari za asubuhi?
Nzuri, habari ya leo, habari za huko Clouds.
Okay. Asante sana. Kidogo unaweza kuongea kwa sauti ili tukupate.
Nasema salama tu, sijui nyie huko mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni miaka 24 ya kumbukumbu ya siku iliyozama MV Bukoba. Je, nyinyi kama nyinyi huwa mnakumbukaje hii siku na mshawahi kusogeza mbele kwenye tafiti labda na mengine ambao kujua kwa nini meli hii ilizama ambayo ndio ilikuwa iko chini yenu? Nini ambacho haswa zaidi mmepata kukiona leo ikiwa miaka 24 au kugundua rather?
Serikali iliunda tume wakati ule ambayo ilishatoa taarifa, ilishatoa ripoti, lakini tumesikia shuhuda nyingi za manusura, hata huyu wa jana aliyezungumza CEO wa BRELA, ambaye pia nimepata fursa ya kusoma kitabu chake kwa undani sana, na namshukuru kwamba pia ametusaidia sana kuelewa vitu ambavyo vilijitokeza kwenye ile safari ambayo ilisababisha hayo majanga. Kwa hiyo tafiti nyingi ambazo zimefanywa, vitabu vingi vilivyoandikwa, manusura wengi waliozungumza, inatupa picha ya kujua nini hasa kilikuwa chanzo cha ile ajali. Na sisi kama wadau wakubwa na ambao wamiliki wa ile meli lazima tujifunze mengi kutoka kwenye hiyo. As a lesson learned out of the accident. Kwa hiyo tunazo taarifa ofisini na kila taarifa inatusaidia sisi kuweza kuboresha huduma zetu ili kitu kama hicho kisijitokeze tena.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo linaonekana Kwenye hizi tafiti na hizi ripoti ni human error, yani makosa ya kibinadamu ambayo ni swala ambalo sio la kushangaza kwa sababu asilimia karibu 80 mpaka 90 za ajali za meli duniani huwa zinasababishwa na human factor, human error. Kwa hiyo sisi tumeona na tulizingatia ni kwamba walifanya meli ilikuwa overloaded, clearly said ilikuwa overloaded. Ilijazwa, iliwekwa mzigo na abiria kupita uwezo wake. Sio, haikuwa tatizo la chombo, chombo chenyewe kilikuwa ni, unajua ile meli ilizama ikiwa na miaka 17 tu. Sasa miaka 17 ni meli bado mpya kabisa. Hii meli ya MV Victoria ambayo tunaifanyia ukarabati sasa hivi ina miaka 60 na bado ni nzuri. Kwa hiyo ile meli ilikuwa mishandled, na ilikuwa mishandled kwa sababu ilikuwa overloaded. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tunazo, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Ni negligence, ya tuseme uzembe, ambao ndio ni makosa ya kibinadamu ambayo yamefanyika, ambayo tumeanza tunafanya sisi tunafanya kazi, uongozi wangu na tunafanyia kazi yote hayo, serikali inaifanyia kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha huduma zetu.
Okay. Bwana Erick Khamis, mliwahi kuzungumza na Captain Jumanne Mwiru, nafikiri ilikuwa jina lake nimesahau, ambaye alikuwa ndio captain wa meli wa MV Bukoba. Alikuwa ni pia almanusura au manusura ambaye alisurvive kutokana na hiyo ajali, na ilichukua miaka mingi baada ya ajali, baada ya kulikuwa na tume na kulikuwa na mahakama ikamkuta iko huru, hana kesi, wakamwachilia. Je, mliwahi kukaa naye kuzungumza naye ili kuelewa nini kilikuwa kimetokea na kulikuwa kuna zaidi angeweza kufanya? Nasikia alifariki baadaye, ni marehemu. Je, uliwahi kufanya hivyo au mliwahi kufanya hivyo?
Kuweza kuonana naye, lakini sio huyo tu, mimi nimeshaonana na manusura wengi sana. Ndio maana nasema unajua unapofanya kosa, ukirudia kosa ni kosa zaidi, na huwezi kujua kulisahihisha lile kosa kama hujajua ukweli nini kilitokea. Kwa mimi nilifanya tafiti zangu mwenyewe pia kwa kuwaita. Juzi tu nilikuwa na manusura mwingine ambaye naye alinipa story yake na naelewa, yani ninaelewa ni nini kilitokea. Ndio maana nasema kikubwa ambacho tunaendelea kuimarisha, ambacho hatutacheza nacho kabisa, ni kwenye issue ya wafanyakazi. Namba moja, tunajaribu sana kuendelea kutoa mafunzo kwa wafanyakazi. Tunajenga utamaduni wa utamaduni wa usalama, yani safety culture ndani ya institution yetu. Kila tunalolifanya lioane na usalama, safety. Na ndio maana hata core value yetu ya kwanza kabisa ni safety. Operations zote za kampuni ya huduma za meli zinalenga kwenye usalama wa abiria na mizigo yao pamoja na chombo ambacho kinaendeshwa. Kwa hiyo tunaendelea hilo hatutaacha kulifanya. Ni swala endelevu, sio event, ni swala endelevu kwamba tunaendelea kila wakati kutoa training, kutoa mafunzo kwa kupitia taasisi madhubuti kuhakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanapata mafunzo ya kutosha kuhusiana na ishu ya usalama. Kwa hiyo hilo ndio hilo ambalo tunalifanya kwanza. Lakini nimeshuhudia wenyewe sasa hivi tunafanya ukarabati mkubwa wa meli zetu. Unajua hiyo ni factor nyingine, kwa sababu equipment failure, yani tunapokuwa na matatizo ya mitambo ya meli, engine, mitambo ya kuongozea, mifumo yote ya umeme ya meli inapokuwa na matatizo pia inaleta sababu kubwa nyingine ya accident ukiondoa human factor. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, na tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa dhati kabisa imeamua kurudisha tena heshima hii tasnia ya ubaharia, lakini pia kwa kufanyia ukarabati mkubwa wa hizi meli zetu. Nyie mashuhuda, tumeanza na meli ya Victoria ambayo ile meli ni kama imejengwa mpya kabisa.
Na kwa kweli ile meli ingeendelea tena kutoa huduma, kweli tungekuwa tunaelekea kubaya, kwa sababu meli ilikuwa imeharibika sana. Ilikuwa imeharibika sana. Kwa hiyo tumefanyia ukarabati mkubwa sana. Hii yote ni katika kuongeza usalama wa vile vyombo. Tumekata plate ile, karibu asilimia kubwa ile plate tumekata. Tumeweka plate mpya. Vyombo vile, meli ile ilikuwa inazima engine muda wote. Tumetoa engine zile za zamani, tumeweka engine mpya. Ukarabati mkubwa ambao haujawahi kufanyika toka ile meli imejengwa mwaka 1960. Sasa tunafanya hivyo kwa meli nyingine, tumefanya kwa Victoria sasa hivi na Butiama, ambayo Victoria na Butiama tayari zimeshafika asilimia 98. Muda wowote tutakabidhiwa na mkandarasi, tutaanza kutoa tena huduma. Kwa hiyo hizo ndio jitihada ambazo zinafanywa. Lakini pia tumeendelea sana kufanya regular maintenance. Meli yani zinapotengenezwa zinatengenezwa madhubuti kuhimili dhoruba yoyote kwenye maji. Ni mara chache sana eti meli yenyewe tu ikazama, lazima kuna sababu ya meli kuzama. Sasa kitu kingine ambacho kilikuwa kifanyiki huko nyuma ambacho sisi tunakifanya sasa ni kuhakikisha tunafanya maintenance, regular maintenance za meli zetu, service kama gari tu inavyoenda service, na meli inatakiwa iende service. Sasa hayo mambo yalikuwa yafanyiki. Sisi sasa hivi tuna kitengo kabisa maalum, Technical Service Department. Kazi yake ni hiyo, kuikagua meli kila mara. Kuna regular maintenance kwa kwanza inakaguliwa meli kabla ya kuondoka, inaporudi meli pia inakaguliwa, kabla ya kuanza safari inakaguliwa. Na inafanya hivyo, inakuwa routine. Ndio maana nasema tunajenga utamaduni wa usalama, yani culture, safety culture ndani ya taasisi. Kwa hiyo tunakagua zile meli, tunaziangalia kama ziko salama kila wakati. Lakini kuwezesha hilo, serikali pia imejenga cherezo, na nyinyi mliona mlipokuja Mwanza, mliona ile cherezo na wewe imekamilika. Ile cherezo sio tu kwa ajili ya kujengea meli mpya, lakini ile cherezo pia itafanya maintenance, itafanya service hizi meli kila wakati, kwa sababu kutakuwa na urahisi wa kuangalia, kuchungulia meli mpaka uvunguni kwake. Kwa hiyo hiyo yote ni jitihada ambazo zinafanywa na serikali. Lakini leo kubwa zaidi, meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambapo mwaka kesho mtaiona meli mpya inajengwa, meli ya kisasa ambayo itakuwa na vionjo vyote vya kiusalama. Sisi tunaona kabisa kwamba tunaelekea kuzuri, ili na tunaona kabisa kwamba sisi tumejifunza, serikali imejifunza kutokana na ili janga ambalo lilitokea mwaka 1996. Tusirudie tena huko.
Kaka Erick Khamis, kuna masuala ya uendeshaji, operations. Hayo yote umezungumza, maintenance, hiyo ndio ile hardware, ndio behind the scenes. Je, tunapelekaje kwa dunia sasa hivi ambayo ni ya utandawazi, ni masuala ya teknolojia, tunaendaje na hiyo kasi ili kuhakikisha pia kwamba masuala ya ticket nini, masuala mengine ya operations kwenye meli yanaenda na kasi ya sasa hivi ya dunia? Tunawezaje kuweka huo mfumo ili itaongeza safety of course, lakini pia itaongeza smooth operations ya day to day ya hizi meli? Tunawekaje mfumo huo?
Kwenye karne ya 21 vinashangaza sana. Sasa hivi huwezi ukaanza kukata tiketi za mikono. Yaani tunaanza kukata manual ticket hizo, unaweza sio usalama tu, lakini hata wewe taasisi, wewe serikali utaibiwa fedha. Tumeenda kwenye mifumo ya elektroniki. Sisi sasa hivi tuna mifumo ya kukata tiketi kwa njia ya elektroniki. Kwanza inatusaidia kudhibiti mapato, lakini pia inatusaidia kujua kwenye manifest, kujua abiria wangapi tumepandisha kwenye meli. Unapokata electronic ticketing unakata na seat number, inapofika ile meli ikishajaa inakuonyesha kwenye system. Na hata kabla meli ya kuondoka, kutoka kwenye bandari, unajua kabisa kiasi gani hata kampuni imeingiza. Mimi hata mapato ya kampuni naangalia tu kwenye iPad yangu siku hizi, hata kabla meli haijaondoka, kwa sababu kuna mifumo sasa. Na nishukuru sana wakala nini inaita mamlaka ya mtandao Tanzania, e-government, wametuwezesha tumeweza kufunga mfumo. Sasa hivi manifest zetu cargo pia tuna manifest, na mimi cargo pia tuna system, na pia electronic ticketing kwa ajili ya abiria tuna system. Kwa hiyo issue ya overloading haipo, kwa sababu tayari tunajua capacity ya meli kupitia mitandao, na vile vile tunadhibiti mapato yetu. Kwa hiyo nilisikia jana manusura akizungumza kwamba wakati inaondoka ile meli kule, clearly alikuwa anaona kabisa kwamba hakukuwa hata na udhibiti wa kujua hata abiria. Meli ambayo ilikuwa na uwezo kubeba abiria 400 tu na kitu, lakini Tunaambiwa ilikuwa zaidi ya watu 800, which is wrong. Hicho kitu hakiwezi kutokea sasa karne ya sasa hivi, ikitokea uzembe kama huo ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo tunakata tiketi zetu kwa njia ya mfumo electronic ticketing system, lakini pia hata mizigo cargo holding. Tuna system zetu sisi za kupima mizigo pia. Kama system zilivyo za aviation za checks and balances, lakini kuna wadau mbalimbali ambao wanaangalia physically. Saa nyingine mifumo hii inaweza ikaleta shida tu, lakini tuna physical verification ya kuangalia, lakini by and large mifumo ndio inayozungumza sasa hivi. Karne ya 21 huwezi tena kukata tiketi kwa njia ambazo zilikuwa zinakatwa huko nyuma, ambazo zilikuwa hazina udhibiti wa aina yoyote. Sisi tunayo sasa hivi electronic ticketing system, na tutakapoanza operations za New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu, tutawaeleza wananchi namna gani wata access pia, hata watakuwa nyumbani wanakata kutumia simu zao, anakuja pale na ticket kama unavyoenda airport na ticket yako electronic kwenye simu yako, na ukikawa scan ukaingia kwenye meli. Hiyo ndio, huko ndiko ambako tunaenda sasa hivi. Ni ajabu sana ukikuta watu wanafanya mambo ya mwaka 1996 karne hii.
Bwana Eric, labda utusaidie kwa maana ya kwamba moja kati ya vitu ambavyo alizungumza manusura ni kwamba meli ama yeye kwa sababu ya shock au nini hakusikia ama hakufuatilia, lakini tulimuuliza, unakumbuka kwamba ulisikia mkitangaziwa chochote wakati meli inaanza kupata shida, ama mlikuwa mkipewa maelekezo yoyote wakati ambapo meli inaanza kupata changamoto, kwa maana ya mifumo ya sauti mwendani, kama kuna speakers, kama kuna nini? Sasa unaweza kukuta kwamba kwa sababu meli wakati huo labda inajengwa hapakuwa na teknoloji hizo. Je, mmeanza kuequip hivyo vitu sasa hivi, ama je labda vilikuwepo lakini havikutumika, ama vilikuwa vibovu, ama utaratibu ukoje panapokuwa kunaanza msuko msuko ndani ya meli, watu wanapewaje taarifa ya hadhari gani za kuchukua?
Unajua jambo moja ambalo ni la kuzingatia katika usalama ni mawasiliano. Mawasiliano ndani ya meli na mawasiliano nje ya meli. Yaani hilo ni jambo muhimu sana. Sasa meli yetu sisi, meli ambayo ina operate sasa hivi kati ya Nansio Ukerewe na Mwanza, hii MV Clarias, inaweza ikaonyesha kwamba ni aina gani ya shirika tunataka tulijenge going forward. Meli yetu kabla haijaondoka, abiria wote wanatangaziwa, wanaambiwa captain wa hiyo meli ni nani, wanaambiwa hiyo meli itatumia muda gani kufika Nansio, wanapewa demonstration ya jinsi ya kutumia maboya physical kabisa wanaonyeshwa, na nyingine zinakuwa displayed kwenye TV. Kwa kila meli tumeweka television zetu, meli zote, na hata hii Clarias hii ambayo tunafanya nao kazi sasa hivi tumefanya, na hata hizo tunazozifanyia ukarabati tu zote tunaweka screen ambazo abiria atakuwa anaona vitu gani vinatakiwa kufanyika iwapo inatokea chochote, lakini azingatie nini. Kwa hiyo kuna mawasiliano na anazungumza captain mwenyewe wa meli kuambia kujitambulisha na kuambia abiria taarifa muhimu. Kwa hiyo hiyo tumelizingatia na tutaendelea kuzingatia, na meli zetu zote zimefungwa PA system ambazo zinasikika vizuri kabisa, na hata hizo sasa Victoria na Butiama hizo ndio zimewekwa za kisasa kabisa, lakini tumeanza na hii Clarias ambayo inafanya kazi, tumeweka hivyo system, lakini nje hapo tuna ndio maana nasema hii karne ya 21 kuna mambo mengine yakifanyika yatakuwa ya ajabu sana. Sisi tuna kuwasiliana na sisi hata kabla ya kuingia kwenye meli. Nimesikia jana manusura anasema anaondoka tu jana.
Maalumu ambao umesemwa kulingana na hali ya uangalizi wa kiusalama kwenye meli. Lakini kwa mfano kwenye ndege, kila mtu ukiwa umekaa unaambiwa boya la kuelea liko chini ya kiti chako, kwa maana kwamba ikitokea chochote ni rahisi kulichukua na unaelekezwa namna ya kulichukua. Labda je, kwenye meli namna ambavyo maboya yamewekwa, kwa mfano tukiangalia vivuko unakuta yamefungiwa kwenye livyuma fulani hivi yamefungwa mule. Sasa unajiuliza, je, ikitokea kuzama nani wakuja kufungua ili chuma ili watu waanze kusambaziwa maboya? Kwenye meli hizi sasa hivi za kisasa, maboya je, yanaendana na idadi ya watu ambao kwenye chombo? Na je, ni rahisi kufikika kwamba unachukua tu chap sehemu fulani unavaa? Imekaje kwenye eneo la maboya?
Kufikika, hatujaweka chini ya kiti cha kila mtu, lakini tumeweka sehemu ambayo ni rahisi kufikika, na kamwe sio sahihi kuyafungia maboya. Maanake nini sasa? Wakati wa tatizo huwezi tena kuanza kutafuta funguo, kutafuta, haiwezekani. Kwa hiyo maboya yamewekwa mahali ambapo mtu yeyote anayafikia kwa urahisi, yamewekwa kila mahali. Na katika kama haya maboya ambayo tunaweka kwenye meli hizi mpya ambazo tunazifanyia ukarabati, na zita mpya kwa sababu ni kama tunajenga meli mpya, tunazofanyia ukarabati ni za kisasa. Nyingine mnaweza mkakaa kabisa watu wanne mkajifunga na mkapiga makasia. Kwa hiyo tumeboresha katika hiyo aspect ya maboya. Tumeyaweka kwenye location mbalimbali, lakini pia tumeweka maboya ya kisasa ambayo yana usalama zaidi.
Ni muhimu sana tukalitazama. Kwa bahati mbaya Marine Services Company Limited mnamiliki meli lakini hammiliki bandari. Bandari sio mali yenu. Bandari inaendeshwa na mamlaka ya bandari. Wanaokatisha tiketi kwa maana kwenye mamlaka zile ni okay, wanaweza kuwa wafanyakazi wanaokatisha, lakini mamlaka ya bandari ndio inasimamia vituo vyake. Sasa anasema kwamba walipokuwa wakitoka Bukoba inawezekana palikuwa na mfumo wa watu kuingia, lakini walipokosa kwenye mfumo rasmi wakapita Kemondo ambako mfumo haukuwa rasmi, ikawa ni rahisi watu kuingia tu. Sasa je, nyie mnasimamia chombo, mnajua idadi yenu, lakini mkatishaji na eneo la ukatishaji kama haliko rafiki kwa kuhakikisha safety inasimamiwa, nyie mnawezaje kuhakikisha kwamba vyombo vyenu na watu wenu watakaoingia majini wanabaki kuwa salama?
Hilo ni rahisi tu kwa sababu mamlaka ya bandari kazi yake ni kusimamia bandari. Yeye anatuhosi sisi, yeye anaruhusu meli ya mtu yote aingie bandarini. Kwa hiyo sisi kama shirika ambalo linaendesha hizi meli tunatumia bandari, lakini yeye TPA yakati tiketi tunakata sisi wenyewe pale bandarini. Sisi tuna ofisi yetu ya ukataji wa tiketi. Kwa hiyo sisi ndio tunaotakiwa kucontrol kujua watu wangapi wameingia kwenye meli yetu. Sana sana bandari yeye atataka tu port charges zake, port fees zake umlipe, embarkation fees umlipe kutokana na idadi ya abiria utakao wapandisha. Kwa hiyo kuna checks and balance nzuri tu. Bandari anakuwezesha wewe kuingiza meli zako bandarini na anakupa facility zote za bandari. Wewe unakata tiketi mwenyewe na unaweka abiria wako kwenye meli mwenyewe. Kwa hiyo kama overloading, bandari haihusiki na overloading. Overloading unahusika na wewe operator wa meli. Kwa hiyo wewe
Ya kwamba mtu anaweza kupenya akaingia kwenye meli bila, yani ikiwa kwa mfano airport wanamiliki uwanja, lakini wameweka mageti katika namna ambayo hakuna, yani wewe mwenye hata ungetamani umruhusu mtu apite, kama hajafuata taratibu husika hapiti. Sasa maana yake ni kwamba uwanja ndio umeweka mifumo, then kampuni kama ya Tanzania anakuja pale kuoperate tu. Je, kama yeye hakuweka mifumo ambayo inaweza kuzuia, wewe mwenye kukatisha tu unazuiaje watu kama mifumo haipo?
Ya bahati nzuri sasa hivi bandari zote zimefanyiwa uboreshaji mkubwa sana. Sasa mkija mtembee, na shauri mje mtembee kwa kweli. Wakati tunazindua meli zetu hizi, naomba mje mfanye live coverage. Sisi tunaridhika na bandari zilivyo sasa hivi, zimewekewa fence, ziko vizuri kabisa. Na hata ile zile bado wanaendelea kufanya uboreshaji, lakini tunaona kabisa hakuna ule mwanya wa mtu kupenya kutoka nje na kuingia, kwa sababu hata sisi tusingekubaliana na hilo, kwa sababu tungekuwa tuna encourage kuvujisha fedha au mapato yetu. Kwa hiyo tumefurahi kwamba bandari wameboresha bandari zao na zote zina fence. Kwa hiyo mtu hawezi kwenda mpaka kwenye meli kabla hajapita kwenye mfumo ulio sahihi au kupita kwenye mageti, haiwezekani. Labda ogelee huko, lazima akiogelea ataingiaje ndani ya meli?
Kwenye human errors kuna jambo lilizungumza ambalo linafanyika sana. Wahudumu ndani ya meli, ukiacha namna ambavyo mnawapa elimu, ni nani anawakagua wakiwa wao kwenye meli? Kwa sababu kwa mfano unaweza ukute kama vile wanasema kuna mabaa kwenye meli, unaweza ukuta wakati meli inaendelea safarini, kapteni anatwika vitu, ama mabaharia wakati meli inaendelea wako wanakula bata, wako baa kule juu wanatwika vitu. Unakuta watu wamelewa, watu wakati huo wanaotakiwa kutoa huduma wanatakiwa kwa makini na wao wenyewe wanakunywa. Ni nani anawakagua kwamba na wao wako intact kwenye kusimamia procedures zote za kiusalama mpaka wahakikishe wanawafikisha abiria salama?
Huyo captain ambaye atagundulika kwamba anakunywa pombe wakati wa kazi na uniform. Yaani hii maritime industry ni kama jeshi. Huwezi kumuona mwanajeshi anakunywa pombe. Kuna self discipline ya mabaharia. Yaani baharia ni profession ambayo inatakiwa discipline namba moja, factor namba moja ni discipline. Huwezi ukabeba wewe watu alafu unakunywa pombe. Sasa kama kinywa kwa kificho asionekane ni bahati yake. Lakini atakapoonekana, staff regulations zetu ziko very clear. Ni anafukuzwa kazi hapo hapo. Hapo hapo, wala hamna mjadala. Yaani hata sio kwamba amekunywa, akionekana tu ameshika chupa ya bia au chupa ya kilevi chochote au hata sigara. Hii profession. Wewe huwezi kuwa kwenye zamu yako ukaanza kunywa pombe. Hiyo kitu hakipo. Kwa kweli hicho hakipo. Lakini
Zimefungwa CCTV cameras.
zote zinafungwa si kamera. Kwa hiyo hizo vyote checks and balances tutakuwa tunazifanya, tutakuwa tunaziona. Sio rahisi mtu kufanya hivyo hata kidogo. Sio rahisi. Na udhibiti ambao upo sasa hivi, kila mtu ni askari wa mwenzake. Checks and balances zimeongezeka sana sana.
Kwa hivyo
Hatutaki kurudia makosa nyuma.
umemweka kila mtu anamsnitch mwenzake. Basi tuendelee, tuambie kidogo kuhusu hii New MV Victoria. Imeingia zamu, inafanya vipi, inaondoka lini, inaweza kubeba abiria wangapi? Tuambie maendeleo yake tu. Wakati kwenye TV hapa tunaona bado vile ilikuwa kwenye ujenzi na ukarabati. Sasa ina uhakika umekamilika. Mheshimiwa Rais alikuja pale akaizindua, akaangalia nje ndani kila kitu. Sasa tumefikia wapi na bado haijazinduliwa eh?
Bado haijazinduliwa.
New MV Victoria tumefikia wapi? Ngoja tumsikie Eric.
Bado haijazinduliwa.
Okay.
Hiyo meli kama nilivyosema imekarabatiwa kwa 98%. 2% ambazo tumebakiza ni commissioning. Yaani mkandarasi lazima aifanyie majaribio hiyo meli, aifanyie vitu vyote ambavyo vinatakiwa vifanyike ambavyo vitadhibiti usalama pia. Alafu udhibiti wa meli, yani TASAC, aje aikague, aridhike, atupe siwe certificate tuanze. Tatizo kubwa lililokwamisha ambalo nafikiri tumeshalizungumza mara kwa mara ni ili janga hili la corona. Wale wenzetu kule wa Korea walikosa ndege ya kuja huku kufanya wale wataalamu sasa kuja kufanya makabidhiano, lakini serikali huwa haishindwi jambo. Sisi tunafanya kila liwezekanalo tuhakikishe kwamba ndani ya mwezi huu tunawapata hao watu waje, yamkini mwezi ujao waikague, waifanyie vyote ambavyo kutokana na mkataba ni lazima waifanyie commission. Wakishatukabidhi tutawatangazia taratibu nyingine za kuanza kutoa tena hiyo huduma. Lakini kwa sababu jambo lenyewe ni la kimkataba, kuna vitu vingine ambavyo ni lazima mkandarasi avifanye kutokana na mkataba, na sisi tumeshamwambia aje. Sasa hivi anga limeshafunguka Tanzania, hana sababu yoyote kutokuja. Tumemwandikia barua na tumempa muda
Nilikuwa na maswali kutoka Nanzengo.
aje kuanzia sasa. Yes. Naam.
Samahani, tuende kwenye maswali ya wananchi. Nitakupatia maswali mawili matatu. Asema kaka Eric, hongera sana kwa kazi nzuri unayoifanya. Yaliyotokea miaka 24 iliyopita ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Je, na MV Liemba ina umri gani? Na je, kuna meli yoyote iliyozamishwa kwenye mto Rufiji? Hilo swali moja. Mwingine anasema je, meli MV Bukoba iliyozama iliyopolewa na kuna mpango wa kuiopoa kama bado? Huyu anatoka Makambako. Swali la pili, naenda kwenye swali la mwisho. Muulize Bwana Eric, wana mpango wa kutoa majini? Ndio hiyo hiyo, mpango wa kutoa MV Bukoba. Hayo maswali.
MV Liemba iko kwenye mpango wa kufanya ukarabati mkubwa mwaka ujao wa fedha, yani tunapoanza Julai. Na labda niwaambie katika kuboresha huduma hii Serikali imetenga tena bilioni 135 kwa mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya kuimarisha vyombo vyetu, kujenga meli mpya na kufanyia ukarabati meli nyingine. MV Liemba pamoja na ukongwe wake, lakini bado ni meli ambayo inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo inatakiwa ifanyiwe major rehabilitation kama ilivyofanyiwa MV Victoria. Nayo tunaanza mwaka ujao wa fedha. Hiyo ya Rufiji hiyo sifahamu. Hiyo sifahamu kwa sababu inawezekana lisiwe eneo langu la utendaji, lakini taarifa njema ni kwamba haya maboresho hatuyafanyi tu ziwa Victoria. Sisi kampuni yetu ya huduma za meli jukumu lake ni kutoa huduma za usafiri kwa njia ya maji. Sipendagi kusema usafiri wa majini, mmesikia najaribu kukwepa hiyo. Tunaita usafiri wa njia ya maji. Maziwa yetu yote makubwa, iko Victoria, iko Tanganyika, iko Nyasa. Ona, anza na Victoria. Mwaka ujao wa fedha jeshi linahamia Tanganyika. Tunajenga meli mpya Tanganyika sawa sawa na ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo, lakini tutafanyia pia ukarabati meli ya MV Liemba. Tunajenga meli nyingine ya mizigo. Kama unavyojua ziwa Tanganyika limepakana na nchi kubwa Afrika, nchi ya DRC ambayo ni soko kubwa kwetu. Tunataka tuteke hilo soko la DRC na Zambia na Burundi. Kwa hiyo tunajenga meli nyingine kule ya mizigo. Kwa hiyo mtaona kwa kesho kuna vitu vingi vitafanyika katika ziwa Tanganyika.
Kama limeopolewa au bado, au kama kuna mpango wa kuliopoa?
Tunasikilizana?
Yes, nakusikia. Kama unaweza kurudi
Na mimi nakusikia sasa hivi. Hilo swali uliuliza la pili,
kuhusu MV Bukoba, kuna mpango wa kuliopoa au limeopolewa au nini?
Kwa sasa hivi hakuna huo mpango. Hatuna huo mpango wa kuiokoa hiyo meli. Kwa nini tufanye hivyo? Labda tunataka tuamshe tu tena vilio vya Watanzania jamani. Miaka mingapi imeshapita sasa hivi, kwani tuanze kuwa na mpango huo sasa hivi? Sidhani. Sasa serikali inajenga vyombo vipya, basi tuendelee kuconcentrate kwenye vyombo vipya, tufanye ukarabati wa vyombo vilivyopo.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Tulikuwa tunazungumza na Bwana Erick Khamis, mkurugenzi shirika la wakala wa meli Tanzania, ambapo ametupatia marefu kuhusu nini kinachoendelea kwenye mipango mpya ya masuala ya meli ya Ziwa Victoria na Tanganyika na Nyasa, ametuambia na mipango ya hizi meli mpya na ukarabati unavyoendelea. Kwa hivyo ni shughuli kubwa, sio ndogo. Wenyewe tulifika pale na tukaiona kweli, na muda sio mrefu baada ya wale wa South Korea kuja wataalam na kupitisha na masuala ya utaratibu kumalizika, basi meli itakuwa imeachiliwa na itakuwa inaendelea na safari zake. Asante kwa kuwa nasi Eric, tukutakia kila la heri. Tunarejea baada ya muda mfupi, usikae mbali na televisheni yako, ni Clouds 360.
Leo ni Mei 21 mwaka huu, ni siku ya 142 ya mwaka na zikibaki.